Cheza mchezo umetoka kwenye nusu finali ya kombe la CRDB. Mechi ilikuwa ngumu kiasi gani kuwakabili Young Africans leo?
Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa hiki ambacho tumekipata na kutuwezesha kutoka kila mmoja wetu salama, sisi mpaka wapinzani wetu. Lakini mimi nadhani ni ndo mpira uko hivyo. Ukifanya makosa kuadhibu wenzio waendelee na mashindano. Kikubwa sisi tunamshukuru Mungu kwa hichi ambacho kimetokea.
Sawa sawa. Young Africans wamefanya mashambulizi mengi kwenye goli lenu. Unafikiri kulikuwa na changamoto wapi kiasi cha kuruhusu mashambulizi mengi kiasi hichi?
Ukisema wamefanya mashambulizi mengi, ina maana sisi hatukufanya mashambulizi kwao. Ndio maana nimekwambia toka mwanzo. Yaani aina ya mbinu ndo zimeamua mchezo. Kwa hiyo sisi na mbinu zetu tumedelay kidogo, wenzetu wamepata magoli, wameendelea kusonga mbele kwenye hatua ya fainali. Pia tuwapongeze kwa sababu ndo tayari washaingia fainali. Kwa hiyo hamna namna tena.
Shiza, tuambie dakika 90 zilikuwa za namna gani kwa umeingia kipindi cha pili. Kipindi cha pili kilikuwa cha namna gani kwa upande wako?
Kama ulivyokiona, kwa sababu ulikuwa kiwanjani, mimi naamini kila mtu ameona mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo mimi sina cha kusema zaidi ya kuwapongeza tu wapinzani wetu.
Mwalimu alizungumza nini na wewe wakati unaingia kipindi cha pili? Na mabadiliko tuliyaona.
Niende nikafanye kile ambacho mwenzangu alianza alikifanya, mimi nikafanya zaidi ya kile. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Ugumu ambao mmekutana nao leo, pengine unatoa taswira gani sasa kujiimarisha na kujipanga upya?
Sasa hivi kila mchezo ni mgumu. Sio hapa tu, sio hii na Yanga. Kila mchezo ambao tunakutana nao si kwetu mgumu, lakini tunamshukuru Mungu anachotupatia ushindi sawa. Kama hivi tumefungwa pia tunashukuru kwa sababu ndo alichotuandikia kwa siku ya leo.
Tunawajibu nini wale wanaosema JKT Tanzania ikikutana na Yanga huwa mnawakamia sana?
Sasa tunawakamia vipi? Kwani sisi ndo tumewahi kufungwa na Yanga peke yake? Mbona tushafungwa na timu tofauti tofauti?
Unasema mechi inakuwa ngumu sana.
Ugumu huo unakuja sisi kutokana na mbinu zetu na wao na mbinu, hamna chochote kwa sababu sisi tumetoka kucheza juzi tu.
Ni kama mnajiandaa sana dhidi yao.
Ukiangalia sisi na wao nani kaanza kucheza?
Young Africans.
Sisi tumefuata, lakini sisi tumekuja kucheza hapa. Sasa na sisi tuseme kwamba ni ugumu? Hamna ugumu. Ndio anasema kwenye mpira ukijipanga utapata matokeo. Kwa hiyo wenzetu wamejipanga na sisi tumejipanga, lakini haikuwa kwetu leo.
Mmekutana na mpinzani aliye bora ama leo haikuwa upande wenu?
Wako bora sababu mpaka wameshinda, maana wako bora. Sisi ni bora lakini wao bora zaidi, ndio maana wameshinda.
Kuna namna ugumu wa ratiba umepelekea mchezo wa leo kuwa mgumu zaidi.
Hamna ugumu wa ratiba wote, ndio maana wachezaji tupo zaidi ya 30. Kwa hiyo mwalimu ndio maana unaona leo mechi iliyopita nilianza, leo umeona nimeanzia nje, ndio mchezo wa mpira uko hivyo. Kwa hiyo sitaki kusema sijui ratiba, sijui uwanja, sijui nini. Mimi sina hizo. Yaani ni mbinu za uwanjani ndio zimetumika kutuumiza. Lazima tukubali.
Kuna namna mna trendi sana mtandaoni, Kichuya.
Na nini?
Kuna tukio moja lina trendi sana mtandaoni, ni kama kuna mtu alienda kuokota kitu pale. Hilo tukio unalizungumziaje?
Kwani wewe kwa macho yako ulipokuwa kiwanjani wewe uliona si ndio tumeenda kufikia? Au iko kitu ambacho kilichoenda kufukuliwa ni cha kwetu?
Eh? Kuna mchezaji ameonekana pale akifanya vitu wa JKT.
Mchezaji gani? Nani?
Kwa jina nimemsahau, lakini yuko ndani ya jezi yetu.
Tulikuwa timu mbili, kwa hiyo ina maana yoyote anaweza kuwa amefanya hicho kitu, lakini kwa sababu tu watu hamna, kwani wao hawawezi kufanya hivyo kabla?
Kwenye jezi lakini Kichuya.
Kwa sababu si jana hatujaja hapa kiwanjani.
Ndio.
Sasa wao wamekuja. Kwa hiyo na sisi tuseme na wao walifanya hivyo. Mchezo wa mpira hauna uchawi babu. Ungekuwa hivyo uchawi huko Sumbawanga, sio wapi, watu wakishakuwa na timu.
Sahihi.
Hamna uchawi. Wewe ukijipanga vizuri utapata matokeo. Hizo nyingine ni imani tu tunaziweka.
Ni uwezo tu binafsi.
Na hivi yaani kila mtu na imani yake. Imani ukizifanya bwana mimi utakuwa hivyo hivyo. Hamna uchawi kwenye mpira.
Bwana Kichuya, shukrani sana.
Jipange tu. Asante.